Naam, once again, mimi Mohamed Hussein, tunasema uhai ni jambo la kumshukuru sana Mwenyezi Mungu, kwani tumeamka tena siku nyingine, tunapumua, shughuli za kitaifa zinakwenda. Leo moja kwa moja nimefika katika maeneo huku ya Temeke Temeke huku. Nimeona round up yangu ya weekend leo nije maeneo haya, lakini nakutana na Dominic Salamba ambaye sote tunamfahamu ni mchambuzi wa masuala ya michezo katika soka letu la Tanzania. Nadhani watu tunamshuhudia sana kwenye televisheni na mengi ya kuongea naye siku ya leo kuhusiana na matukio yanayoendelea katika soka letu la Tanzania. Lakini napenda kutoa shukrani kwa Asha Kabuga nyuma ya kamera ambaye ananiwezesha kufanya vitu kama hivi. Dominic, mambo vipi?
Ndio. Mambo poa.
Kwema?
Salama kabisa.
Za siku ndugu yangu,
Tuko salama, tunamshukuru Mungu, miezi inaenda, tuko mwezi wa 8, bado miezi kama 4 hivi tumalize mwaka.
au sio?
Tuingie mwaka mwingine 2021.
Na ligi kuu iko mbioni mbioni, nafikiri kwenye Septemba 6 hivi.
Nadhani sio muda mrefu na itakuwa ni swala la haraka kwa sababu tunaweza kuzungumzia ligi imeisha sio muda mrefu na tutakuwa tuna muda mfupi maandalizi na wakati huo tunajiandaa, lakini pia kuna usajili umeanza kuanza. Kwa hiyo ni mwezi ambao utakuwa ni mwezi busy mno kwa sababu timu zinakuwa zinaangalia huku zinasajili, lakini bado zinaanza kufanya mazoezi kuhakikisha kwamba wanajiandaa, ikifika tarehe 6 ligi inapokwenda kuanza basi wao wamekaa vizuri.
Naam, kikubwa mimi nataka tuzungumzie sajili zinazofanyika. Tumeona Azam tayari wameanza kambi, lakini Yanga wameanza jana mazoezi. Tunaona sasa jambo ambalo linatoa maswali mengi kwa wadau kwamba inawezekana vipi timu inaanza mazoezi bila kocha? Inakuwaje kuwaje? Na hii ndio pre-season, na kwa kawaida wanasema bwana kocha ndo anaiandaa timu kwenye pre-season, na Yanga hadi sasa hivi pre-season imeanza hawana kocha, inakuwaje hii?
Kwanza kimsingi unapozungumzia mwisho wa msimu mmoja ndio mwanzo wa msimu mwingine. Yanga walikuwa na kocha nadhani mpaka kwenye mechi ya mwisho ya ligi kule Iringa ndiko wanamaliza mechi wanawafunga Lipuli na kushuka daraja, na kocha alishangilia sana. Baada ya pale yatoka matamshi ambayo yalikuwa sio ya kiungwana na wala sio ya kistaarabu, ambayo yakapelekea klabu ya Yanga kushindwa kuvumilia na kuweza kumfukuza mwalimu. Lakini wakati wanamfukuza, maana yake tayari kama ni mwalimu alikuwa na kocha msaidizi, walikuwa na benchi la ufundi, tayari walikuwa na maono au walikuwa na ripoti ambayo inaonyesha pengine mapungufu ya timu yalikuwa yako wapi, wana strength wapi na wakaongeze nani na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tayari mchakato wa usajili ulikuwa umeshaanza. Yaani inapoanza ligi, maana yake mchakato unakuwa unaanza, watu wa scouting wanafanya kazi. Kwa hiyo kuondoka kwa kocha haina maana kwamba Yanga watakuwa hawana pa kuanzia, kwa sababu tayari mwalimu alikuwa ametoka na ameacha ripoti ambayo ripoti hiyo wanaweza kwenda kuitumia katika usajili unaokuja. Lakini pia kuna kamati mbalimbali katika mpira wetu, tunafahamu kwenye hizi timu unakuta kuna kamati ya mashindano, kuna kamati sijui ya ufundi, kuna kamati ya hamasa, vitu vingine. Kwa hiyo wale ni watu ambao wana weledi na wana uelewa mkubwa wa swala zima la michezo na wameona timu katika msimu mzima. Kwa hiyo ni sehemu ambayo wanaweza pia wakatumia kuweza kwenda kutafuta mapungufu ya timu na kuweza kufanya usajili. Kwa hiyo kukosekana kwa mwalimu bado sio kigezo pekee cha kufanya kwamba Yanga washindwe kufanya usajili, ingawaje pana weakness ambayo inaweza kwenda kutokea, kwa sababu unapokuwa una mwalimu, hata kama ripoti ya mwalimu mwingine ikawa imeachwa, mwalimu anayekuja anakuja akiwa na falsafa mpya. Kwa hiyo kuta watu ambao wanakuwa wamesajiliwa mwalimu mwingine anaweza akawatumia au wasiweze kufiti kwenye mfumo ambao anakwenda kutumia. Kwa hiyo yote kwa yote ni kitu ambacho kinatokea na kipo, na nafikiri Yanga wameliona na wanafanya usajili kwa umakini kuhakikisha kwamba mwalimu anayekuja akuje timu ambayo itakuwa inaweza kwenda compete na kuweza kupata ushindi kwenye ligi kuu ya Tanzania bara.
Yanga huenda kwa wanafanya usajili ambao uko makini ili kuleta ushindani katika msimu ujao wa ligi kuu soka Tanzania bara. Asijitokeze haya yanayojitokeza katika msimu ulioisha. Mimi narudi tena kwenye usajili. Thamani ambazo zinatumiwa, thamani ambazo zinatumika, katika kufanya usajili. Tumeona Yanga wamemsajili beki Mwamnyeto na inasemekana kiasi kikubwa cha fedha. Je, katika mazingira haya thamani inayotumika katika kusajili wachezaji hawa kina sanifu yaliyomo uwanjani?
Kwanza sio swala la ajabu. Leo unaweza kuzungumzia, unaweza ukaona sajili za Uingereza, unaweza ukaona Italy, German, lakini pia hata Afrika. Leo tunaangalia Misri wanatumia gharama kubwa sana, South Africa, Morocco, Algeria. Kwa hiyo ni kitu cha kawaida na dunia ipo kwenye mabadiliko. Soka linakwenda kwenye kubadilika sasa hizi. Umekuwa ni kazi ambayo ina manufaa makubwa na ina pesa nyingi zinakwenda kutumika, kwa sababu kwanza ndio biashara pekee ambayo inapendwa na mashabiki wengi. Unapozungumzia katika michezo ambayo inapendwa na mashabiki wengi ni mchezo wa soka. Kwa hiyo kuwa na mashabiki wengi maana tayari ni bidhaa hiyo. Kwa hiyo wadhamini wako mbalimbali wanakimbilia kwenye soka, makampuni mbalimbali. Kwa hiyo kuna hela nyingi ambayo inatengenezwa kwenye soka. Kwa hiyo hata Pesa ambayo inakuwa inatumika kwenye kusajili nafikiri ina uwiano, na hii swala sio swala gumu ukizungumza kama sasa uwezo wa Mwamnyeto, lakini pia ukilinganisha na hali ya ligi yetu. Unapozungumzia ligi Tanzania ni miongoni mwa ligi bora East and Central Africa kwa saizi. Ndio maana unakuta watu kutoka Kenya, kutoka Rwanda, kutoka Uganda, Zambia wanatamani uje Tanzania, na kwa sababu kuna makampuni yanawekeza. Leo unazungumzia SportPesa, wanatia pesa yao, unazungumzia Azam wako pale, unazungumzia KCB, Vodacom na wengine wanakuja.
KCB.
Kwa hiyo ile value ya ligi ndio inapelekea sasa hizi vilabu waanze kuwa na jeuri kuhakikisha kwamba wanasajili kwa gharama kubwa, na hii itakwenda kuinua na hata nchi nyingine, lakini pia hata kwenye timu ndogo, kwamba kama leo mtu kama Mwamnyeto ambaye ni beki ametoka timu ya Coast anaweza kusajiliwa kwa milioni 100 kwa mfano. Kwa hiyo kesho na kesho kutwa hata vijana wengine wadogo wanabii inspired. Kwa hiyo nafikiri ni kitu kizuri na ambacho kinatakiwa kiendelezwe, kwa sababu ukiangalia wanafanya kazi kubwa wachezaji, wanafanya kitu kubwa kuweza kushika hisia za watu, wanafanya yani nchi iweze kutikisika, watu wengi wanapenda mpira. Kwa hiyo nafikiri ni matumizi sahihi kwa wakati tulionao. Nafikiri ni kitu sahihi tukuweza kumchukua mchezaji kwa gharama, na ile itakwenda kumuongezea pressure kwa sasa anapokuja kwenye timu aweze kuhakikisha kwamba anapambana ili at least aweze kuwa na uwiano kati ya kile ambacho amesajiliwa na uwezo ambao anakwenda kutoa uwanjani.
Katika usajili huu tunaona Simba wako kimya sana, ila wanasema wao hawasajili sajili. Wao wanaangalia maeneo ambayo hayana changamoto wanayaboresha. Speaking of Simba, tunaona kwamba kauli hii ni kweli Simba hawapaswi kusajili sana kwa sababu wana kikosi imara.
Kwanza kwenye usajili lazima uangalie Simba wana mapungufu gani. Leo unapozungumzia Yanga ni kama bado hawajatulia. Nikianza kuzungumzia hapo, unaweza kuzungumzia kwenye msimu uliopita wamesajili takriban watu 23.
Ndio.
Na wengine wakaondoka katikati ya msimu. Kwa hiyo bado walikuwa wapo kwenye reshuffle, timu yao haijatulia, bado haiko stable, bado ulikuwa unashindwa kuona first 11 ya Yanga imekamilika, ambayo pengine inaweza ikaenda compete na Azam na Simba na timu nyingine.
Ni kwenye dirisha dogo.
Kwa hiyo kufanya usajili kwa kasi, kwa sababu wana mapungufu mengi, na nafikiri walitoa ripoti yao wanaacha karibia watu 14. Kwa unapozungumzia watu 14, maana yake wanabaki watu 16 na kikosi cha watu 30. Kwa hiyo wana kazi kubwa. Simba ukiangalia timu yao humu ni msimu wa tatu wanachukua bingwa consecutive. Wanachukua bingwa, lakini hata mabadiliko yao hawana mapungufu mengi ukikompea na Yanga na timu nyingine. Sehemu kubwa wamejitosheleza, na hasa kwenye ligi ya ndani wana kikosi ambacho wanaweza wakakompiti hata kwa miaka 7 ijayo, kwa sababu ukiangalia wale ambao wanakuwa wanaanza leo unaweza kuzungumzia ukagawa vikosi vya Simba sehemu mbili na vyote vina ushindani. Unazungumzia Meddie Kagere anaanza, John Bocco anasubiri nje, kuna wakati mwingine anaanza mtu kama Luis Miquissone, unakuta Kahata yuko nje, kuna wakati anaanza mtu kama Mkude, mtu kama Mdhamiri yuko nje. Kuanza kuona uwiano kwa wale ambao wako uwanjani ambao wako uwanjani unawiana. Kwa hiyo hata usajili wao nategemea sehemu kubwa atakwenda kuongeza kwenye hasa wale ambao watakwenda kuwasaidia kwenye michuano ya klabu bingwa. Lakini kwa swala zima la ndani, no doubt ni miongoni mwa timu bora. Kwa hiyo kuto kusajili kwao, maana yao watakuwa wamelenga pengine wana mapungufu matatu manne ambao wameshayaona kwenda kuyatangaza, tofauti na Yanga ambao wana kazi mbili. Kwanza watafute kikosi ambacho kitafanya uweze kumpiti na Simba na pengine kuweza kuchukua bingwa msimu ujao na kwenda kwa michuano ya klabu bingwa barani Afrika.
Miongoni mwa vitu ambavyo vimesaidia Simba msimu huu ni katika eneo lao la utawala. Walikuwa na mtu ambaye anaonekana amesaidia sana klabu katika utawala. Unajua mpira una maeneo kama matatu au manne. Kuna sehemu ya kuna wachezaji, kuna benchi la ufundi, uongozi ambao tunasema ni sehemu ya utawala, lakini kuna mashabiki ambao wao ni mchezaji wa 11 uwanjani. Sasa katika matukio ambayo yamemake headline mwishoni mwa juma hili, siku ya Jumapili, klabu ya Yanga ilimtambulisha Senzo kama sehemu yao ya uongozi. Sijajua anakaimu nafasi ipi au amechukua nafasi ipi, ila alivyokuwa Simba alikuwa CEO. Sasa yawezekana mabadiliko haya ambayo wameifanya Yanga au mabadiliko haya ambayo Simba yamewapita ghafla bila wao kuwa na utayari yatawaathiri in one way or another katika msimu ujao sasa katika eneo la utawala la Simba.
Unapozungumzia miongoni mwa viongozi au watu makini kwenye soka la Afrika, huwezi kuacha kumzungumzia Senzo Mbatha. Ni kiongozi ambaye amekuwa ni mkubwa, ana historia kubwa kwenye soka la South Africa, na South Africa na sisi wenzetu wampigia hatua kubwa sana. Wameweza paka kuandaa michuano ya kombe la dunia na alikuwa ni miongoni kwenye zile kamati. Kwa hiyo huwezi ukabeza uwezo wake, ana uwezo mkubwa, ana experience na soka la Afrika na ana mambo mengi. Hata leo unavyozungumzia Simba amewasaidia vitu vingi, hasa kwenye kustrengthen structure ya uongozi, jinsi ya kuweza kufanya mambo ya management. Tumeweza kuona Simba katikati hapo wamekuwa stable, taarifa zao zimekuwa ziko confined, zina usiri. Kwa hiyo kakafanya kitu. Kwa hiyo kuondoka kwake uwezo ukasema kwamba hakuna madhara, madhara yapo, na ndio hata viongozi wamekiri kwamba wamepokea kwa mshtuko na ni kitu ambacho walikuwa hawajakitarajia, na amehamia upande wa pili. Na bila shaka tunajua Yanga wapo kwenye mchakato wa mabadiliko na walishazungumza kwamba miongoni mwa mambo ambayo watakwenda kuyafanyia kazi wataanza na phase mbili. Phase ya kwanza Kudili na mambo ya administrative, kuhakikisha kwamba wanakwenda kurestructure mfumo wao wa uongozi ili pengine uendane na mabadiliko ambayo wanakwenda kuyachukua. Lakini kitu cha pili wakasema watafanya mambo swala zima la fan base engagement, kwenda sasa kuwahusisha mashabiki waweze kuwa na tija kwenye timu. Sasa wanapokuwa wanafanya swala zima la structuring ya uongozi, maana yake lazima uwe na watu kama kina Senzo, watu ambao wana experience, watu ambao wana maono makubwa, ili kuja kusaidia kutengeneza hiyo structure ya uongozi ambao utakwenda kupokea mabadiliko. Kwa hiyo swala la kwenda kuwa nafasi gani hilo bado utakwenda kulizungumza, lakini naamini atakwenda kuwa ni msaada mkubwa kwa kufanya Yanga pengine waweze kufikia yale ambayo walikuwa wanatarajia, hasa kuhakikisha kwamba wanakwenda kuandagoa mabadiliko makubwa ya kiutawala na uongozi na kufanya timu iweze kuwa na uwezo mzuri na kuvutia watu, hasa kwa swala zima la uwekezaji.
Tumalizie na jambo la mwisho. Mambo ambayo kwa sasa katika masuala ya usajili yanasumbua sana ni swala zima la mikataba. Dominic Salamba ataniambia yeye kwa uzoefu wake na anavyojua soka la Tanzania, wachezaji wanapaswa kufanya mambo gani ili kuhakikisha kwamba swala la mikataba kwao inakuwa sio changamoto, kwa sababu imeonekana kwamba huyu kamsajili huyu alikuwa na mkataba, huyu mwingine anasema huyu alikuwa wa kwangu, huyu sio wa kwangu, vitu kama vile. Kwa hiyo Dominic yeye kwa uzoefu wake na kulijua soka la Tanzania anaambie wachezaji wanatakiwa wafanye nini hasa katika kipindi cha usajili kuhakikisha kwamba haki zao au kuondoa haya malalamiko ya mikataba
Kwanza lazima wawe na mawakala au mameneja ambao wanauelewa. Ujue unaweza ukawa una meneja au wakala lakini ni mjomba wako, shangazi yako, baba, lakini ana uelewa na masuala mazima ya mpira wa kisasa, ana uelewa na mifumo ya usajili ya kisasa. Leo hii tunazungumzia kuna mambo yanaendelea, ingawa sio vizuri kuweza kuyazungumzia, lakini shida kubwa ni mambo tu ya namna gani ambayo taratibu ziliweza kufuatwa. Kwa hiyo unapokuwa na meneja ambaye ana uelewa wa mifumo, taratibu za usajili, ile itakupelekea kuweza kupunguza uwezekano wa kuingia kwenye frauds au kuingia kwenye mapungufu ambayo yatakufanya upate matatizo. Kwa hiyo kubwa watafute watu ambao wapo kwenye mpira, lakini pia wawe wawazi, kwa sababu unajua kuna wakati baadhi ya timu zinampigia simu mchezaji moja kwa moja, na unajua unapokuwa na wakala au meneja, maana yake kuna sehemu ya malipo ambayo itatakiwa aweze kuichukua kwa sehemu ya kazi yake. Kwa hiyo wawe wawazi, wawashirikishe watu ambao wanauelewa, lakini ile mikataba kabla hawajaisaini lazima wahakikishe kwamba wanakwenda kwa wanasheria, kwa sababu kuwa na mkataba ni jambo moja na kuelewa ni kitu kingine, kwa sababu hata kama ni lugha ya Kiswahili au ya Kiingereza, isipokuwa kuna zile terms za kitaalamu ambazo lazima uwe na wanasheria ambao wanaweza kuzitafsiri katika pande mbili, kwa maana ya faida na hasara.
za kisheria.
Kwa hiyo wapewe mikataba, watulie nayo, watafute watu ambao wanauelewa, watafsirie, ili unapoingia kwenye mkataba ujue unakwenda kuingia kwenye ndoa ya namna gani. Lakini kama tu utakuwa umeambiwa tu dau labda milioni 30 40, ukakimbilia tu bila kujua ndani kuna nini, ndio tunakwenda kuona matatizo ambayo yamekuwa yakitokea. Sio tu kwa maana kwamba kufanya timu moja na nyingine za kugombana, lakini wakati mwingine unaweza ukaingia kwenye timu pengine ulikuwa una ndoto za kwenda nje, lakini ukaenda kujifunga na kufanya ushindi wa kupata nafasi ya kuweza kuruhusiwa kutokana na aina mkataba ambao umeweza kuingia nao. Kwa nafikiri kubwa ni hayo tu kwamba wawe na watu sahihi, lakini pia wapitie mikataba kabla ya kusaini ili kupunguza sintofahamu na kufanya waweze kucheza mpira wakiwa wanajua wapo sehemu gani na wanaelekea wapi katika swala zima la maendeleo yao ya soka.
Naam, mtazamaji wa Global TV umemsikia Dominic Salamba akisema kwamba wachezaji wanapaswa kuwa na uelewa, kuwa mameneja, wanasheria, wasimamizi ambao watawaguide, watawaongoza katika masuala mazima ya kufanya, katika masuala mazima ya kusaini mikataba ili kuepuka mambo ya hapa na pale na kadhalika. Mimi napenda kumshukuru sana Dominic kwa sababu nimekuwa naye na wakati mzuri, tumeongea vitu vingi. Shukrani sana.
Nashukuru sana. Nashukuru sana na nipende tu kuambia kwamba msimu ujao unakuja, kutakuwa na vitu vingi vizuri, lakini swala la kuachia tu mpaka sasa tunavyozungumza mzani upo 50 kwa 50. Hatujui kama ni Morrison atakuwa Yanga au Simba, kwa tunaendelea kusubiri na nafikiri muda mchache ujao tutakwenda kupata majibu. Lakini tu kwa mashabiki wa soka lazima waamini kwamba kwenye ushindani wa watu wawili lazima kuna ambaye atakwenda kunufaika na mwingine atakwenda kunufaika, na upinzani wetu au wao uishie tu kwenye ushabiki, sio kwenye maamuzi. Kwa hiyo Simba na Yanga wote wakae tayari kubaliana na yale ambayo atakwenda kutoka, kwa sababu kuna mamlaka husika zipo zitakwenda kuamua. Lakini pia ni iwe funzo kwa wachezaji kwamba kuna wakati ifike hatua lazima uhakikishe kwamba unaheshimu mamlaka zilizopo na mpira ni kazi yako. Kwa hiyo ni vizuri kufuata taratibu, tamaa zisizidi kiasi, kwa sababu unaweza ukafanya leo, unakuja leo kuwaingiza watu kwenye trouble. Leo tunaangalia siku ya pili nchi imesimama kutokana tu na maamuzi ya mtu mmoja ambaye alishindwa kuamua wisely aamue kipi na kwa msaada upi. Kwa hiyo kwa kusema hayo, nashukuru na karibuni tena.
Shukrani sana bwana.
Asante sana.
Bwana Amin Mohamed Hussein nilikuwa na Dominic Salamba, mchambuzi wa masuala ya michezo hapa nchini. Napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa mpiga picha wangu Asha Kabuga, amewezesha hichi ambacho tumekifanya siku ya leo.
Kwa heri.
Karibu Tanzanite Jewels ni duka la uuzaji wa vitu vya thamani kama Tanzanite, dhahabu pamoja na silver. Tuna pete za uchumba na za ndoa na zipo cheni za silver pamoja na gold, hereni, bracelets na vidani aina tofauti tofauti. Na bila kusahau tunatengeneza vitu kwa mapendekezo ya mteja kama vile unavyotaka wewe. Tunapatikana Dar es Salaam City Center, mtaa wa Indira Gandhi, na branch yetu iliyopo Masaki, mtaa wa Mahando, opposite na Seacliff Village. Na kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa namba 0767989725 au 0743585000. Karibu Tanzanite Jewels.